Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia Shuhuda za Kweli. Nikusihi ushare shuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya uinjilisti na hakika thawabu yako itakuwa mbinguni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tutakuwa na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa mwinjilisti Wang kutoka Hong Kong. Na katika ushuhuda huu atazungumzia mnara wa maombi mbinguni. Ushuhuda huu unaeleza kuhusu malaika, minara ya maombi mbinguni na matokeo ya kutokuomba. Ushuhuda wa mwinjilisti Wang, mwombezi ambaye huomba angalau masaa 3 kwa siku. Kwa neema ya Mungu alikuwa na uzoefu wa ukaribu na hisia na Mungu na alikuwa na fursa kadhaa za kuona ufalme wa mbinguni. Msifu Mungu kwa neema yake. Siku moja nilipokuwa nikiomba, nilipata maono kimiujiza. Mungu alinipeleka mbinguni. Nilikuwa nikitembea na Mungu mbinguni. Tulitembea na kufika kwenye jengo moja kubwa. Jengo hili ni mnara mrefu sana. Kisha nikaukaribia mnara. Mnara huo una mlango mkubwa, na nilipofika mlangoni walisimama malaika wawili wakubwa. Wakasema, tumekungoja kwa muda mrefu. Tutakupeleka kuzunguka mnara huu na utaelewa ni mahali gani mnara wa maombi wa ufalme wa mbinguni. Walifungua mlango na kisha nikaingia ndani, na ilionekana kama duka. Sehemu ya kati ilikuwa ni tupu, na katika kila ngazi kuna vyumba vingi vidogo. Kwenye ghorofa ya kwanza niliona malaika wengi sana, wakionekana wamepumzika sana, wakitembea huku wengine wakiwa wameketi nyuma na wengine wameinama. Walionekana wametulia sana, kana kwamba hawakuwa na la kufanya. Vyumba vingi vilikuwa na milango wazi na malaika waliketi humo ndani. Inaonekana kama hawana la kufanya pia. Mimi mwenyewe sikuelewa kwa nini ilikuwa hivyo. Kisha wale malaika wawili wakanichukua njiani kwa kunishika mkono na kuruka juu sana na kufikia kiwango cha juu zaidi. Katika ngazi hiyo pia kuna vyumba vingi vidogo na niliona chumba kilichoandikwa jina langu. Malaika hao wawili waliniambia nigonge mlango na nione nini kitakachotokea. Mlango ulipofunguliwa nikaona malaika watatu wakiwa ndani. Nyuso za wale malaika watatu zilikuwa zikitazama pande tatu tofauti. Nikaingia ndani na kushoto kwangu kulikuwa na malaika aliyeinamisha kichwa chake na akiangalia skrini ya TV, lakini sio kama skrini ya duniani. Skrini inaweza kuonyesha habari kama simu ya rununu. Malaika alinisalimia na kuniambia jina lake. Akaniambia, haya, mimi ni malaika niliyekabidhiwa kufanya kazi kwako. Wewe ndiye tunayekutumikia. Ni heshima kwetu kufanya kazi kwako. Unapoendelea katika ukuaji wako wa kiroho, sisi malaika tunaanzia ngazi ya chini kabisa na kwenda nawe juu sana. Kama tungeweza kupanda daraja la juu namna hii, ingekuwa jambo la heshima sana. Katika ngazi ya juu, malaika ni waungwana na wenye mamlaka. Malaika waliokuwa katika ngazi ya chini walitamani sana kuwa malaika kama hawa, na walitamani tu, lakini hawakuwaonea wivu. Kadiri kiwango cha malaika kilivyo juu, ndivyo utukufu wa Mungu ulivyojaa zaidi. Jinsi malaika wanavyofanya kazi katika mnara wa maombi. Wakati maombi yako yanapoonekana kwenye skrini yetu, tutaimarisha na kurahisisha maombi yako. Malaika aliyeketi nyuma ya meza alikuwa ametulia sana, na aliponiona alifurahi sana. Ikilinganishwa na malaika wengine, alikuwa mchangamfu sana. Alisema, nina jukumu la kuleta maombi yenu mbele za Mungu kila siku. Kisha nitaleta majibu kutoka kwa Mungu hapa. Kila siku huwa na shauku ya kuleta maombi yenu kwa Mungu, na pia ninafurahi sana kuona Mungu akijibu maombi yenu.
nami nikiwaletea majibu. Kulia kwangu bado kulikuwa na malaika ambaye alikuwa na shughuli nyingi mbele ya meza ndefu yenye rundo la nyaraka. Akaniambia, Bwana, siwezi kuongea muda mrefu na wewe kwa sababu nina kazi nyingi sana na kila siku ninajishughulisha sana, maana kila ombi linalosikika kwa Mungu, kazi yangu ni kufanya jibu la maombi ya Mungu litimie. Timiza kila ombi la maombi yako kama hati ambayo imetiwa saini na inaweza kutekelezwa mara moja. Hii ni kazi yangu. Naam, siwezi kuzungumza nawe kwa muda mrefu. Nataka kuendelea na kazi yangu. Kiwango cha maisha ya maombi. Malaika katikati kwa shauku na ufasaha alisema, sawa, nitazungumza nawe. Je, unajua unapoingia kwenye mnara huu, kwenye ghorofa ya kwanza, kwa nini malaika wengi walikuwa wamepumzika? Nikamjibu, sijui. Malaika akasema, mnara huu una ngazi kwa ngazi. Sala pia ina ngazi kwa ngazi. Kiwango cha maisha ya maombi ya mtu huamua kiwango cha chumba na cheo cha malaika wanaomtumikia. Yote ni kwa mujibu wa sala ya mtu. Ikiwa mtu huyo haombi, basi malaika wanatulia na hawawezi kupanda daraja. Kiwango cha chini kabisa kinawakilisha maisha ya chini ya maombi ambayo ni mabaya sana. Malaika wao hawana kazi ya kufanya, hivyo wanapumzika, wanaweza kutembea tembea na kadhalika. Wakati mtu huyo anapoendelea katika kiwango chake cha maisha ya maombi, basi malaika pia hupanda hadi ngazi ya juu na utukufu mkubwa zaidi. Mbinguni, kadiri kiwango cha malaika zake kilivyo juu, ndivyo watakavyoheshimiwa zaidi na malaika wengine. Popote watakapokuwa mbinguni, hadhi yao itakuwa wazi sana na yenye utukufu zaidi kuliko wengine. Malaika wanathamini sana Bwana wao. Ni heshima kwetu kukutumikia. Sisi ni malaika tunaokuja pamoja nanyi kutoka ngazi ya chini kabisa. Tunapanda daraja la juu pamoja na maisha yenu ya maombi. Tumebarikiwa sana na tuna furaha kuwa malaika watumishi wako. Kazi ya mnara wa maombi ya ufalme wa mbinguni ni kukusanya maombi yote ya watoto wa Mungu, kisha kuyaleta mbele za Mungu, kisha kujibiwa na Mungu, na kisha majibu yanarudishwa na kupelekwa kwa aliyefanya maombi. Huu ndio mnara wa maombi niliouona katika ufalme wa mbinguni. Kumbuka, kuna mambo kadhaa ambayo lazima tujue kama waumini, kwa sababu hatutaki chochote kitokee kwa sababu ya ujinga wetu. Kwa hiyo, ni lazima tujifunze kutafuta kitu ambacho Mungu anataka tufanye katika ulimwengu huu kupitia maombi yetu ya kila siku. Yakobo 4 mstari wa 2 na wa 3. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kutamani kuwa na kitu wala hamwezi kupata. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tunaweza kuomba nini kwa Mungu? Sala zinazotolewa mara nyingi na watu wengi ni kwa ajili ya ulinzi, afya, baraka na mengine. Wengi wetu tunaomba mara nyingi huleta kila mahangaiko yetu bila sisi kutaka kuuliza Mungu angependa nimfanyie nini. Tusijihangaikie sana, maana katika Mathayo 10 mstari wa 39 inasema yeye aipataye nafsi yake ataipoteza. Ni lazima tutafute mapenzi ya Mungu maishani mwetu. Tukitazama kazi yetu katika ulimwengu huu, jinsi Mungu anavyotaka tufanye. Warumi 12 na mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Anza kutoa nyakati zetu bora kwa Mungu ambaye ana maisha yetu. Kumbuka yeye ni Mungu. Uzima na kifo viko mkononi mwa Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kulichukulia kirahisi tunapomjia Mungu katika swala la maombi. Amen.
Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu, na ninaamini kupitia ushuhuda huu utaongeza viwango vyako vya maombi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninakusihi tafadhali share ushuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani utakuwa umefanya uinjilisti na hakika thawabu yako itakuwa mbinguni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.